Ninakusalimu mtazamaji mpendwa wa kurasa zetu za kijamii Radio Maria Tanzania, ikiwa ni siku nyingine tunapokutana katika kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, amani na salama. Ni matumaini yangu kwamba hujambo na mzima. Ninakukaribisha tusafiri pamoja katika mwendelezo wa safari yetu ya kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, kinachokupatia nafasi na fursa ya kipekee kabisa kuweza kufahamu picha ama kufahamu kwa nini Bikira Maria anakuwa na majina mengi kiasi hiki na muonekano tofauti tofauti wa picha ambazo tumekuwa tukizitazama katika parokia zetu na sehemu nyingine mbalimbali. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukimtazama na kumzungumzia Bikira Maria wa Rosa Mystica ama Bikira Maria waridi lenye fumbo. Tuliweza kuona mengi kutoka kwa mama huyu Bikira Maria, na msimulizi wetu Padri Dominic Mavula alitusimulia kwa uzuri kabisa kuweza kufahamu kwa nini Bikira Maria huyu aliitwa Bikira Maria waridi lenye fumbo. Leo tena tunakutana katika kipindi hiki na tukiwa tunamtazama kwa ukaribu kabisa Bikira Maria mama wa neema, kama ambavyo wengine wanapenda kumuita Bikira Maria mgawaji wa neema. Kukualika kwa niaba yake Padri Dominic Mavula ambaye ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki cha Utajiri wa Mama yetu Bikira Maria. Mimi ni Happiness Mlewa. Nyuma ya kamera Freddy William pamoja na Eric Pasco Jr ambao wanahakikisha picha na sauti zinakujia kwa uzuri kabisa. Basi awali ya yote nimkaribishe kwanza Padri ili atufungulie safari hii ya kipindi hiki kwa sala. Baba, karibu.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za utume?
Njema za utume.
Salama, nafurahi kuwa na wewe tena leo.
Mimi pia.
Karibu.
Basi tuanze kwa kusali.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutupatia uponyaji. Mungu Roho Mtakatifu, tembea ndani mwetu, tupatie masikio ya kusikia, macho ya kuona, na uimarishe mikono yetu tufanye kazi ya umisionari vyema ulimwenguni kote. Malaika wa amani atutangulie, safari ya maisha ya hapa duniani ifikie heri ya tunu za mbinguni. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, mama wa neema ya Mungu, utuombee.
Utuombe.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Naam, basi mtazamaji wetu, mara baada ya kufungua kipindi hiki kwa sala, nimkaribishe moja kwa moja Padri Dominic Mavula ambaye ndiye mwezeshaji wetu wa kipindi hiki. Atukumbushe kwanza kwa ufupi yale ambayo alitufundisha ama alitusimulia katika kipindi kilichopita tulipokuwa tukimtazama Bikira Maria Rosa Mystica, ambaye tuliona mengi kutoka kwake, ikiwa ni pamoja na yale maua matatu katika kifua chake kwenye vazi lake pale, nyeupe, nyekundu na dhahabu. Tuliweza kuona maua hayo. Walau tupitishe kwa ufupi ili hata wewe ambaye haukuwa nasi katika kipindi kilichopita uweze kupata mwangaza kwa nini Bikira Maria huyo aliitwa Bikira Maria waridi lenye fumbo ama Bikira Maria wa Rosa Mystica. Baba, karibu sana.
Asante. Basi kama ulivyosema, mama yetu Bikira Maria ametuachia hiyo zawadi ya waridi lenye fumbo. Tulitafakari juu ya nadharia ya maua, jinsi ambavyo ilihusiana na mama yetu Bikira Maria. Yeye mwenyewe pia alipambanua kama ua zuri. Ndio katika mantiki hiyo pia katika matokeo haya ya waridi lenye fumbo alimtokea huyo binti kwanza, alimuonesha ile ishara ya visu vitatu, tunakumbuka katika kipindi kilichopita, na baadaye akaelezwa maana yake ya uchungu ambao unamuingia, lakini baadaye akataka kufarijiwa kwa mafumbo ya maua mazuri. Ndio maua yale yakaoneshwa katika hizo rangi ambazo umezitaja katika nadharia ya maisha ya wakfu, nadharia ya majitoleo na nadharia ya kufanya toba kwa ajili ya watu, kama ni zawadi bora ya kumpelekea mama yetu Bikira Maria ili tusiendelee kutoboa moyo wake, tukifanya marejeo ya mama yetu, mama wa mateso. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kwa ufupi kwa kumwangalia Bikira Maria waridi lenye fumbo ama maarufu kama Bikira Maria Rosa Mystica. Kwa hivyo basi leo tunaenda tena kumwangalia mama yetu Bikira Maria katika muonekano mwingine. Lakini nilipokuwa napitia mambo haya mama yetu Bikira Maria, mama yetu Bikira Maria amekuwa anawaendea sana wasichana wakina dada kuliko vijana wa kiume. Sema kwamba hajatokea vijana wa kiume sababu amewatokea pia. Mfano ule mfano wa bibi yetu Guadalupe kwenye kijana wa kiume, wa Fatima kulikuwa kuna Francisco, lakini kwa namna pekee basi kwa idadi amewatokea wasichana wengi zaidi. Na leo tunapomwangalia Bikira Maria mgawa neema, tutaonyeshwa pia, tutaletewa pia msichana mwingine.
Haya, mtazamaji, mambo ndio hayo mazuri ambayo tunaanza sasa kumegewa kidogo kidogo, na bila kupoteza wakati nadhani tuingie moja kwa moja tumtazame huyu Bikira Maria, mama wa neema. Tuangalie historia yake kwa ufupi, halafu tuweze kuona kwa nini ameitwa huyu Mama Maria mama wa neema, mama mgawaji wa neema kama ambavyo tumezoea kumuita.
Sawa, historia zipo katika namna mbili. Namna ya kwanza ni tunaeleza namna nadharia ya neema kwanza ni nini kabla ya kuingia kuangalia mama yetu Bikira Maria anavyohusishwa na mafumbo ya neema. Neema ni zawadi ya upendo toka kwa Mungu kuwaelekea wanadamu ama kumwelekea viumbe vyake. Na zawadi hii inatolewa na Mwenyezi Mungu bila msukumo wowote. Ndio maana inaitwa zawadi ya upendo toka kwa Mungu kwenda kwa wanadamu. Kwa hivyo majaliwa yetu mengi tunayokirimiwa sisi na Mwenyezi Mungu tunayaita yote kwa ujumla wake ni mafumbo ya neema kadiri ya mafundisho ya katekesi ya Kanisa Katoliki. Kwa hivyo tunapoangalia mama yetu Bikira Maria, yeye kuitwa mama wa neema ama mgawaji wa neema, ndio inakuja katika sasa msingi wa nadharia ya kimaandiko matakatifu. Mwenyezi Mungu alimteua mama yetu Bikira Maria kuwa mama wa mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa kwetu kama mwanadamu kamili, lakini pia ni Mungu kamili. Neema tumesema ni zawadi toka kwa Mungu kuelekea viumbe wake. Kwa hiyo Bikira Maria kutuzalia Bwana wetu Yesu Kristo, maana yake ametuzalia huyo Mungu wa neema. Kwa hiyo kwa fumbo hilo tunaanza kuona Bikira Maria anatugawia sisi neema ya pekee, kwa sababu anatujalia hiyo nguvu ya chemchemu ya neema sisi wanadamu. Mambo haya si ya kufikirika, mambo haya ni maelezo ya maandiko matakatifu. Tunaporejelea kusoma kadiri ya mwinjili Luka ile sura ya kwanza ile aya 28 hadi ya 31, tunaona hiyo nadharia hapa ya malaika Gabrieli anamsalimia Bikira Maria na anamwambia umejaa neema. Na kujaa kwake neema, Maria anapopata mashaka anamwambia usiogope, ni kwa kivuli cha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo tunaona Mungu Baba amemteua Bikira Maria kuwa mzazi wa mwanae. Mungu Mwana amekaa katika tumbo la Bikira Maria kama mama yake. Mungu Roho Mtakatifu amemsaidia Maria kupokea haya mafumbo matakatifu. Kwa hiyo Mungu wa Utatu Mtakatifu anampa Bikira Maria hiyo hadhi ya kuwa mama wa neema. Ndio tunaanza kuona hiyo msingi wake kumwelekea mama yetu Bikira Maria kama mama wa neema na baadaye kama mgawaji wa neema. Tunaona katika maandiko matakatifu mama yetu Bikira Maria anapomtembelea Elizabeti. Elizabeti anapotembelea mama yetu Bikira Maria anapata tena ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, tumesema neema ni zawadi ya upendo wa Mungu. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni aina ya utimilifu wa zawadi za Mungu kutuelekea kwetu sisi. Elizabeti anapojazwa na Roho Mtakatifu anapokutana na Bikira Maria, maana yake ni kwamba Elizabeti anapokea hizo nguvu za kineema kwa maamkio na matembeleo ya Bikira Maria. Huo ndio mtiririko wake kadiri ya mafundisho ya katekisimu na mtiririko wake kadiri ya maandiko matakatifu. Napata hapo. Sasa kutoka hapo katika nadharia hiyo ya mtiririko wa neema toka mama yetu Bikira Maria kwa kutujalia sisi hiyo zawadi, ndiyo baadaye watakatifu wengi wameendelea kufundisha hayo. Kwa uchache, Mtakatifu Bernardo, Mtakatifu Agustino wa Hippo, Mtakatifu Alfonso wa Liguori, wote wameeleza namna gani mama yetu Bikira Maria alivyojaliwa wingi wa neema na yeye kutumwagia sisi hizo neema. Kwa namna pekee Mtakatifu Agustino anasema Bikira Maria amejazwa neema nyingi na kuwekwa nafasi ya juu kuliko kiumbe kingine chochote na kuliko malaika. Kwa hivyo katika maana hiyo, kama amejazwa neema kwa mtindo huo, basi yeye pia haachi hizo neema kumwagika na kutujia sisi wanadamu. Sasa, Haya yalikuwa ni mafundisho ya mababa hawa watakatifu katika karne huko za zamani, karne ya 4, karne ya 5, karne ya 6, ni miaka ya nyuma kabisa huko. Lakini leo tunamwangalia Bikira Maria mgawa neema katika muonekano ambao tumezoea kuuona kila mara katika makanisa yetu, katika groto zetu, katika vikanisa vyetu vya mama yetu Bikira Maria anapoonekana kwa mtindo huu na vazi hili la buluu lililofunika mwili wake, mshipi huo wa bluu na vazi la ndani jeupe, akiwa amekanyaga tufe la dunia. Muonekano huu nina hakika wengi tumeuona na wengi tunaufahamu na wengi tunautumia na kumuita hivyo ambavyo umesema dadangu Happiness, Bikira Maria mgawaji wa neema. Basi tuangalie kwa ufupi historia ya mama huyu.
Mtazamaji ambaye unatufuatilia, basi historia ya mama huyu tumeweza kuifahamu kwa uzuri kabisa. Sasa tunaona mwonekano wa picha ya mama huyu Bikira Maria mgawaji wa neema. Vipindi vya mwanzoni tayari tulikuwa tumezungumzia mambo ya mavazi, tuliona mavazi, tukaona zile nyota 12 kule kichwani, tuliweza kuzungumza.
Kwa hiyo bila shaka leo tutaendelea tu kueleza mama huyu mgawaji wa neema ni nani hasa na kwa nini yupo hivi, kwa sababu
Tutaendelea kueleza tu ni nani hasa na ni kwa nini ile mikono yake ina miale ya mwanga inayotokea pale.
kwa hakika. Kwa hakika.
Karibu sana Padre.
Asante. Basi tutakumbuka kwenye kipindi kilichopita tulisema kwamba mama yetu Bikira Maria alimtokea yule binti Maria mnamo miaka 1840 na leo tunarudi nyuma mnamo mwaka 1830. Kulitokea binti mmoja anaitwa Katarina. Sasa jina la pili ni la Kifaransa, pengine nitakosea kutamka vyema. Katarina, wengine wanaita Rebois, wengine wanaita Rabuore, lakini basi mimi namuita Katarina. Binti huyu alikuwa ni mlelewa wa shirika la masista wenye roho na karama ya Mtakatifu Visenti wa Paulo. Kwa hivyo binti huyu mlelewa alikuwa yupo katika nyumba ya unovisi, ya malezi tuseme. Lakini binti huyu alijipambanua kuwa na mapenzi makubwa mno kwa Mtakatifu Visenti wa Paulo, ambaye ndiye amefuata nyayo zake kwenye kujiunga na shirika lake. Sasa kile ambacho tulikieleza kwenye kipindi kilichopita cha Bikira Maria Rosa Mystica kwa yale maua matatu, kwa vile visu vitatu. Sasa miaka takribani 10 nyuma ndipo binti huyo alioneshwa moyo wa Mtakatifu Visenti wa Paulo ukiwa pia katika nadharia hiyo ya rangi tatu tofauti, rangi nyeupe, rangi nyekundu na rangi nyeusi. Na mapambanuo yake yalikuwa ni yale yale ya zawadi ya majitoleo, lakini rangi nyeusi, nianzie hapo, ilikuwa inaonesha shida ambayo ingeikumba nchi ya Ufaransa miaka michache ijayo kama watu hawatarudia katika nadharia ya toba na kufanya malipizi ya dhambi wanazozitenda, yani kuacha mwenendo wao wa dhambi. Binti huyu alihangaishwa sana na maono haya. Sasa inasemekana kati ya mwezi Juni mpaka mwezi Disemba ya mwaka huo ndipo alipopata zawadi sasa za matokeo ya mama yetu Bikira Maria. Masimulizi anasema siku moja ikiwa imekaribia sherehe ya Mtakatifu Visenti wa Paulo. Masimulizi anasema siku moja ikiwa imekaribia sherehe ya Mtakatifu Visenti wa Paulo, binti yule alikuwa amelala chumbani kwake. Ghafla katokea mtoto chumbani kwake chini ya kitanda chake. Yule mtoto akamwambia, Bikira Maria anakuita. Binti huyu akanyanyuka. Ilikuwa ni saa 5:30 usiku. Akanyanyuka akamfuata yule mtoto ambaye pia alikuwa anang'ara kwa mwanga. Akampeleka wapi? Akampeleka mpaka kwenye kikanisa kidogo cha hiyo nyumba yao ya malezi.
Nimesema mwanzoni binti alipata maono ya moyo wa Mtakatifu Visenti, na kwa hali yake ya malezi alikwenda kueleza kwa muungamishaji wake kile ambacho alikuwa anakiona, lakini ni kama aliingia katika misukosuko. Kwa hivyo alivyoingizwa mule kanisani, akapelekwa kupiga magoti kwenye kiti cha maungamo. Baadaye akaambiwa Bikira Maria ni huyo hapo na yule mtoto. Yeye akawa hamuoni. Kwanza Bikira Maria ni huyo hapo. Baadaye akamuona mama yetu Bikira Maria sema kwenye kile kiti cha maungamo. Na mama yetu Bikira Maria akamwambia kwamba yeye ni mama kutoka mbinguni na atatoa neema nyingi kwa watu watakaomwendea yeye katika maombi. Siku hiyo ikapita kwa mahusia mengi ambayo alipewa huyu binti, na basi pengine siku nyingine tutaeleza nadharia ya pili, kwa sababu hapa ndipo pia tumepata tunayoita midari ya miujiza ambayo tunaivaa, wengi walivaa wakiwa watoto na tunawavisha watoto wetu midari zile ya muonekano wa Bikira Maria kwa mtindo huu sasa, sababu kuna maelezo ya uso wa mbele wa medali na maelezo ya uso wa nyuma. Alipewa mafundisho mengi hapo katika matokeo hayo. Lakini nataka kusema katika tokeo la pili ndipo mama yetu Bikira Maria alimtokea huyu binti katika muonekano huo tunaouona. Huyu mnovisi, samahani nikisema binti pengine naweza nikaribu kidogo unani wake. Alimtokea huyu mnovisi kwa muonekano huo tunaouona. Alimtokea huyo mnovisi akiwa amesimama mama yetu Bikira Maria karibu na altare, na aliposimama alinyoosha mikono yake na mikono yake ilitoa mwanga wa miale kama inavyoonekana katika muonekano mingi ya picha hiyo. Na akamwambia, hizi ni neema nitakazowamwagia ama nitakazowagawia watu wengi watakaonijia mimi. Na akamwagiza aoneshe muonekano huo katika medali. Sasa medali hiyo ndio baadaye ikaja kuitwa medali ya miujiza. Katika muonekano huo mama pamoja na kuonekana amenyoosha mikono na imetoka hiyo miale ambao mama yetu Bikira Maria mwenyewe amesema kwamba hizo ni neema atakazowagawia watu wengi watakao kwenda kumwelekea yeye. Mama yetu Bikira Maria alionekana amekanyaga tufe, yaani mfano wa dunia, chini ya miguu yake. Na hilo tufe ndio ilikuwa ni ulimwengu. Kwa hivyo maana hiyo ilikuwa ni kuonesha kwamba yeye ni malkia wa mbingu na malkia wa ulimwengu. Pengine kunaweza kana kukaa kuna lugha za upotoshaji ya namna hii ya umalkia wa mama yetu. Katika tufe hilo alilokanyaga mama yetu Bikira Maria alimkanyaga nyoka. Tukirejelea maandiko matakatifu, ile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 15. Mama yetu Bikira Maria katika maono yale anapewa nguvu ya kukanyaga kichwa cha nyoka. Ndivyo pia ilivyoonekana hapo. Na akamwagiza yule binti muonekano huo auoneshe katika medali atakayoitoa. Mama yetu Bikira Maria katika maagizo hayo ni wazi alisisitiza sana nadharia ya kuacha na kuchukia maelekeo ya dhambi. Hasa hasa alikazia katika mambo makubwa mawili. Kwanza alikazia nguvu ya sakramenti ya upatanisho isidharauliwe, na pili alikazia nguvu ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Wanaotufuatilia bila shaka watagundua mama yetu Bikira Maria si mara ya kwanza anakazia mambo haya. Tunapofuatilia pia matokeo ya Fatima, mama yetu Bikira Maria anakazia pia mambo haya mawili. Tunapoangalia juu ya ibada kwa moyo safi wa Bikira Maria, mtokea huyu binti katika matokeo haya ni katika mwendelezo wa kuhimiza ibada ya moyo safi kwa mama yetu Bikira Maria. Ndio tumesema siku nyingine tukipata nafasi tutaelezea hiyo medali ya miujiza ambayo yapo katika namna pekee katika matokeo haya ya mama wa neema. Lakini leo tunamwangalia mama yetu wa neema. Kwa hiyo mkazo wake aliwasisitiza watu kuthamini kiti cha maungamo na kuthamini altare inayotujalia zawadi ya Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo yule binti alienda kumweleza padri muungamishaji wake, lakini kama mama yetu alivyotabiri haikupokeleka kwa urahisi. Aliteseka sana na kukatazwa asiseme chochote juu ya hayo ambayo alikuwa ameyaona. Lakini mama yetu Bikira Maria aliendelea kumtokea mpaka mwezi Disemba.
Mwezi Disemba akamwambia hiyo ndio mara ya mwisho, hatomuona tena. Na kweli baada ya mwezi Disemba Bikira Maria hakumtokea tena. Yule binti baadaye akaruhusiwa, akafunga nadhiri, akawa mtawa kamili, akaondoka. Basi mambo haya yalikuja kuidhinishwa na kanisa baadaye sana, na yule padri muungamishaji alisaidia mafumbo haya kuweza kufumbuliwa, na ndiyo tukapata zawadi ya midari ya miujiza ambayo mbele yake ina muonekano wa Bikira Maria mgawa neema. Tukisema Bikira Maria mgawa neema si neno la kutunga, ni ujumbe wa Bikira Maria mwenyewe toka kinywani mwake alipomwelekeza huyo mnovisi ambaye baadaye amekuja kuwa Sister Katarina wa nchi ya Ufaransa, maarufu kama Katarina wa Laboure, sister wa shirika la masista wa Vicenti wa Paulo. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia watu kusema Bikira Maria mgawa neema, na pia hatuwezi kuzuia kusema Bikira Maria mama wa neema kwa sababu ya maelezo niliyoyatoa ya maandiko matakatifu na maelezo ya katekisimu, na mgawaji wa neema kwa sababu ya mafundisho ambayo yeye mwenyewe aliyatoa kumwelekea huyo binti. Happiness na wafuatiliaji wetu, huyo ndio Bikira Maria mama wa neema, na Bikira Maria mgawaji wa neema.
Naam, bila shaka utakuwa umepata kufahamu juu ya mama huyu Bikira Maria mgawaji wa neema. Wakati unatupatia maelezo, kwanza turudi pale kwa huyu mnovisi Katarina. Tumwambie huyu mtazamaji ambaye anatutazama, tuna yule Katarina wa Siena na huyu Katarina mwingine. Sasa ni huyu Katarina huyo huyo wa Siena ama ni Katarina mwingine? Maana tusije tukasema kwamba ni Katarina ule tukahisi kwamba ni Katarina wa Siena.
Ndio maana nimesema jina lake lile la pili la Kifaransa lina mashaka kidogo kwenye kutamka, sababu mimi sina kuongea Kifaransa. Huyu ni Katarina wa Laboure. Ehe, kwa hiyo sio Katarina wa Siena, ni Katarina mwingine kabisa.
Wakati mama amemtokea, alimtumia kwanza ujumbe wa ule mtoto. Ni mimi natamani na mtazamaji pengine angetamani kufahamu yule mtoto alipomtokea yule Katarina huyo mnovisi, akamwambia Mama Maria anakuita, akampeleka mpaka kwenye kanisa, kwenye kiti cha maungamo, akamwambia mama huyu hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Baadaye yule mtoto alipotea ama aliendelea kubaki pale?
Ndiyo. Yule mtoto alipotea. Yaani baada ya kuanza kuongea na mama, yule mtoto tena hakuwepo. Katika nadharia ya mafundisho ya neema tumeanza kuona mwanzoni mama yetu alipata hiyo zawadi ya kutuletea sisi zawadi ya neema tele ya kumzaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kadiri ya matokeo kadha wa kadha, Bikira Maria mara kadhaa amewatokea watu akiwa na mtoto wake. Kwa hivyo si ajabu Bwana wetu Yesu Kristo alimuongoza binti huyu mdogo kwenda kufundishwa na mama yetu Bikira Maria. Kwa sababu tukija kuona pia mafundisho ya medali ya miujiza, tutaona pia kuna alama ya msalaba inayounganishwa na moyo safi wa Bikira Maria katika mafumbo ya matokeo haya ya Bikira Maria mgawa neema. Kwa hiyo kuna muunganiko wa Bwana wetu Yesu Kristo anayeteseka msalabani na moyo wa Maria unaotobolewa kwa kisu, kwa upanga, kwa uchungu kutokana na dhambi zetu.
Mara nyingi tumekuwa tukiona mama anapowatokea watu mbalimbali, hususani mabinti hao ambao wengi wanatokewa. Baadaye hawa ambao watokewa sasa wakienda kutoa taarifa, mara nyingi huwa wanaambiwa msiseme chochote kwa mtu yoyote. Kwa nini hii hali inakuwa inajitokeza? Afu baadaye sasa wanakuja kung'amua kwamba ni kweli mama alikuwa ametokea.
Mama Kanisa ana utaratibu wake wa kung'amua matukufu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mama Kanisa pia anatufundisha kwamba sisi binadamu, sisi kanisa ni chombo cha kupeleka ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri Mama Kanisa akijiridhisha kwamba kile ambacho tunakisema kinaendana na mafundisho ya kanisa na misingi ya kanisa. Kama hakiendani, basi daima huwa kinafifia. Kujiridhisha huko pia kuna madhihirisho kadha ambayo Mwenyezi Mungu anawasaidia viongozi wa kanisa na wale wanaohusika katika kudhihirisha kile kinachotokea kweli ni zawadi kutoka mbinguni. Kwa hiyo ni utaratibu wa kanisa wa kujiridhisha na kile ambacho kinasemwa, na anapojiridhisha Mama Kanisa, basi anatusaidia pia sisi sasa kufunuliwa na kutangaziwa mafumbo haya. Mfano mdogo, mafumbo ya Afrika, mafumbo ya Kibeo. Sasa hivi wale watokewa wamebaki wawili, lakini sio wao wanaozungumzia tena mambo hayo. Ni kanisa ndio linazungumzia mambo hayo. Kwa hiyo mwenye dhamana ya kutangaza mafumbo hayo ni kanisa. Ndio maana hata mambo hayo yalipotokea kwa yule binti, dhamana ilichukua kanisa baadaye, baada ya kujiridhisha ndio ikatangaza, na baadaye zimetengenezwa hizo medali nyingi za miujiza tunazivaa mpaka leo. Mimi pia ninayo pale ofisini kwangu, kama huna Uje nikupatie walau mmoja wapo.
Asante, nishapata jamani. Turudi tena baada ya maelezo haya kutupitisha kumwona huyu Bikira Maria mgawaji wa neema na vile alivyomtokea Katarina. Sisi waamini wa kanisa leo hii tujifunze nini kupitia matokeo haya ya Mama Bikira Maria kupitia mnovisi Katarina?
Binti huyu alikuwa na moyo wa uchaji wa Mungu. Alikuwa kweli amedhamiria kufanya kile alichonuia. Amefika katika nyumba ya malezi, tunaambiwa alikuwa na ibada ya kweli kwa Mtakatifu Vicente wa Paulo ambaye roho yake ndio ilikuwa inaongoza shirika. Na kwa ibada ya majitoleo haya alionekana kweli anathamini kile anachokifanya na yupo makini na kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo nguvu yake ya kumwelekea Mwenyezi Mungu katika uchaji ndiyo pia imemletea pengine kujaliwa neema hizi na mama yetu Bikira Maria. Sisi tujifunze kuthamini kile ambacho tunakitumikia na tunakitenda katika jamii. Tukifanye kwa moyo na tuwe makini katika kutenda jambo hilo. Hakika tukifanya jambo tunalokasimiwa na jamii na kanisa kwa moyo na kuwa makini, tutapata pia na sisi neema kutokana na wajibu wetu tunaotimiza barabara na ipasavyo. Ndiyo ambacho hasa anatufunza huyu mnovisi, huyu msichana na baadaye huyu Sister Katarina.
Naam, mtazamaji wetu mpendwa, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, basi ni kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria, na leo tumemtazama kwa ukaribu Bikira Maria mama wa neema ama Bikira Maria mgawaji wa neema. Tumepata masimulizi kwa nini Bikira Maria huyu ameitwa mgawaji wa neema. Tumeona ishara mbalimbali za kutuonyesha kwamba huyu mama ni mgawaji wa neema. Basi mimi na wewe ni wakati sasa wa kuendelea kuwa na ibada kwa mama yetu Bikira Maria, lakini yale ambayo tunayafanya basi tuyafanye kwa dhati ya mioyo yetu. Kwa mfano wa mnovisi Katarina ambaye sasa hivi pia ni sister, alikuwa sister, si ndio?
Sasa hivi tena miaka imeshapita huko ya kutosha.
Peter, kwa ni mtakatifu sasa, sivyo?
Ndiyo, ni Mtakatifu Katarina.
Kwa mtakatifu huyu ambaye sisi tuige mfano wake, ni kielelezo kwetu sisi. Kwa mimi naamini hata sasa pengine mama anaweza kutokea, maana kuna watu wanauliza mama alikuwa anatokea enzi zile, vipi wakati huu wa sasa mbona mama hatokei tena? Je, uasi umezidi sana kiasi kwamba mama hatokei tena ama ni vipi? Lakini mama anaweza kutokea kwa njia namna mbalimbali. Kwa ni sisi kuendelea kuwa na ibada kwa mama huyu Bikira Maria, lakini kutenga muda wa kusali kupitia maombezi ya mama huyu Bikira Maria. Siku zote mama anatugawia neema. Hata mimi napata neema kutoka kwa mama, hata wewe unapata neema kutoka kwa mama. Baba, mimi ninakushukuru sana kwa mafundisho haya siku ya leo. Pengine kama kwenye nyongeza kabla tujahitimisha.
Mimi pia nikushukuru kwa nafasi nyingine tena tuliopewa ya kumwelezea mama yetu Bikira Maria. Ni kweli mama yetu Bikira Maria huyu anapendwa na watu wengi sana na yupo mahali pengi sana, lakini nilikuwa siamini kama wengi sana wanafahamu hiyo historia ambayo tumeieleza leo. Basi tunapozidi kufunuliwa haya makuu ya Mungu, mama yetu Bikira Maria kila mara anatualika tuutulize moyo wake safi. Kwa hivyo namna bora ya kutamani kutuliza moyo wake safi ndio namna bora pia kujichotea huo wingi wa neema kutoka katika mikono yake, kutoka katika upendo wake, na kutoka katika mavazi yake ya kuendelea kutufunika. Niseme tu tuendelee kutuliza moyo safi wa Bikira Maria ili tuendelee kujaliwa mema ya mbinguni toka kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa kiumbe chake huyu kiteule mama yetu Bikira Maria.
Asante sana baba, mimi ninakushukuru kwa mafundisho haya, lakini pia tunamshukuru mtazamaji ambaye ameungana pamoja na sisi. Kabla tujahitimisha, baba, karibu kwa sala na baraka.
Asante, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwenyezi Mungu, asante kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa fursa hii uliyotujalia. Tujalie tuwe na moyo wa kumwelekea mama yetu wa neema ili atusaidie kupata neema za kimungu kutoka mbinguni. Tuwaombee pia na wale wote wenye mahitaji waweze kukirimiwa tunu za Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni kwa msaada wa mama yetu Bikira Maria. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bikira Maria, mama wa neema ya Mungu, utuombee.
Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Asante, nikutakie utume mwema.
Asante Padri, nawe pia utume mwema.
Asante.
Kimpendeza Mungu tena juma lijalo.
Sawa.
Amina.
Basi mtazamaji wetu mpendwa, na hadi kufikia hapa ndio tumefikia tamati ya kipindi cha Utajiri wa Mama Bikira Maria. Leo tumekuwa tukimtazama na kuangalia historia ya kwa nini mama huyu anaitwa Bikira Maria Mama wa Neema ama Bikira Maria mgawaji wa Neema. Tumshukuru sana Padri Dominic Mavula, mkurugenzi wa matangazo Radio Maria Tanzania, ambaye ametupitisha kuweza kuona historia ya mama huyu na kwa nini anaitwa jina hili la Bikira Maria mgawaji wa neema ama Bikira Maria mama wa neema. Tutulize moyo wa Maria, tutulize moyo wake ulio safi. Mpaka wakati mwingine, juma lijalo inapompendeza Mwenyezi Mungu, usikose kuungana nasi tena. Kwa niaba yake Padri Dominic Mavula ambaye ndiye mwezeshaji wa kipindi hiki, mimi ni mtangazaji wako Happiness Mlewa. Nyuma ya kamera kama kawaida, Freddy William pamoja na Eric Pasco Jr ambao kwa pamoja wamehakikisha sauti na picha zinakujia kwa uzuri zaidi. Asante kwa kuwa nasi. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.